Mambo vipi Roma?
Poa, niambie babu.
Safi, kwema kabisa.
Kwema, alhamdulillah.
Katika mambo kama sio mawili matatu ambayo alikuwa anasubiriwa kwa hamu sana ni show zako na wimbo wako wa kwanza na vitu vingine kama unavyo mwenyewe. Show moja tayari ushaifanya Dar Live na ilikuwa na impact kubwa sana.
Ndio.
Ile imekupa picha gani kwenye muziki wako kwa ujumla?
Au imeweka history. Nimeandika historia baada ya tukio kubwa nilolipata, shida na changamoto ambazo zimenikuta, nikafanikiwa kuonekana jukwaani kwa mara ya kwanza na yale ndo mapokezi yaliyokuwa. 100% ya vile ambavyo nimeandaa nilienda kutimiza. Kwanza nilikuwa nimeandaa mimi pamoja na wenzangu, mimi nilishirikisha wenzangu wale performer wengine ambao nilishirikiana nao, mtu kama Darasa, Stamina, Sawa, Baisa, Snura, ni watu wangu wa karibu ambao nao pia waliumizwa sana na tukio langu. Kwa hiyo ilikuwa ni bring back Roma na nikaitimiza kweli, lakini apart from that pia yale maandalizi ya kuelekea kwenye show pia niliyafanya vizuri, tulirudisha sana fadhila kwa jamii. Na siku ya show aisee, kila tulichokicreate tumekifanikisha kwa 100%. Kuanzia Roma anavyoingia, muonekano wake jukwaani, the way alivyofanya mashambulizi yake pale, alivyokuwa anawaita wenzake wa perform naye mpaka tunaondoka. Apart from that hata wale watu walioingia. Yaani ndani ya miaka mingi sana Dar Live hajawahi kupataga watu wengi vile. Kwa hiyo respond ilikuwa yani ni jambo ambalo namshukuru Mungu sana. Tulifanikisha.
Okay. Vitu ambavyo niliviona kwenye ile show yako, kuna wimbo ambao uliuimba pale. Ulikuwa sidhani kama ni ule wimbo hujawahi kuimba sehemu yoyote, lakini ulikuwa na maneno fulani kuhusu tukio lako ambalo lilikukuta kwenye ule wimbo.
No, niliperform nyimbo zote ambazo watu wanazifahamu. Kama kuna vingine labda freestyles tu.
Yeah, nilikuwa ni freestyle ya.
Unajua? Yeah, kuna zile freestyles hapa na pale ambazo unaweza ukaimbia kutokana na labda tukio lako ama situation ambayo unaiona iko pale vile, lakini hakuna nyimbo special ambayo niliperform. Playlist ilikuwa ile ile tu, Viva Roma, Mr President, Mathematics, Tanzania, KNK, Usimsahau Mchizi na nyinginezo. Apart from that ni zile freestyles tu za ambazo zinatokea pale pale.
Lakini freestyle pia uzungumzia kuhusu yale yaliyotokea nini.
Ah, si mtindo huru. Yes, unasema tu labda nilitekwa siku tatu, sikumuona mamangu, nikaja nikamwona mke wangu hivyo tu. Unajua? Sio kama hatuwezi tunaongea kwa sababu si tukio ambalo lipo, hata usipoliongea mtu akigugu atalikuta ataona. You see, ah.
Kwenye ile show kulikuwa na matukio mengi mengi sana ambayo yalitokea kwenye ile show. Moja wapo ni kuna dada mmoja alikatikia sana mauno. Mpaka tukaona live wa kama akawa amemind fulani kwenye mitandao ya kijamii baada ya siku mbili ile show.
Wife alizingua tu kwa sababu one of the interested story, huwezi amini, yule baby yule aliyepanda kukatika, yani wife ndo alimleta jukwaani.
Ah?
Yani kwenye Insta alipostigi na alikuwa anazingua tu ku catch attention nadhani za watu, lakini nilipanda na binti moja ambaye alisema anaweza kucheza na anaweza akaperform vizuri ule wimbo. Nilipopanda naye hakuonyesha ushirikiano mzuri. Na mforce akatike nini, kama sasa sijui anaona aibu au ni kweli hawezi. Asa wife alikuwepo kwenye ile show. Kwa hiyo alikuwa amekaa chini, lakini yeye anavyosema kwamba kuna binti alimuona anakatika sana, yani anacheza mno. Unajua mapepe fulani watoto wa Kigogo wale. Kwa hiyo ndo akamwambia bwana yule anazingua. Hem, kacheze pale na shemeji yako. Kwa ile baby iliyokuja wife mwenyewe ndo kama address kwamba bwana mnenda pale kaporomosha.
Na
Na ule kama kawayuka kweli, yani akaja kufanya shughuli paka baadaye wife akajutia uamuzi wake kwa nini alimtuma aje jukwaani.
akaua kweli.
Sema was a nice show, yani nilipenda hata ile performance ngoma ile the way ambavyo tumeiperform kwa sababu tunajua Baghdad hakuwepo, lakini binti alikuja akacover yani. Yeah man.